Kazi kama kei kama dawa tuko on.
Manze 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 jo kaveve kazoze.
Kazi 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 kama kawa.
Msitafute huyo artist tena huyo, msimtafute. Ndio hii manzi nakaribia.
Another day ya kugongewa. Juu hauna form, hauna mpango, manzi yako ana complain.
Hauna form, hauna plan. Hauna plan manze.
Yeye pia yeye ako na kiburi tu kama ile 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 the same tu kama ile ya de.
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa maprank, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend, karibu.
So ladies and gentlemen, boys and girls, Cya Kimeru Podcast, all the way to episode 10.
All the way, all the way manze. Sasa tuko episode 10.
Another episode, another week, another episode. Kama kai kama dawa tulikuambia si tuko on, we are here to feed you with the home of good vibes, Cya Kimeru Podcast.
Kama ndo manze. Si ndio manze. Home of good vibes manze. Cya Kimeru Podcast. Nataka kuona mtu kwa vile inafaa, vile inafaa kabisa manze.
Vile inafaa. Kila kiumia ka podcast.
Kila kiumia tuko hapa podcast ni hapa ito.
Kila kiumia tunakaa.
Alafu sasa rada.
So guys, endeleeni kusupport, subscribe, mfollow, mlike, endelee kupush hii kitu.
Manze mtu support kabisa. Na asante manze, huko nyuma tumeona mtu support manze.
Tunaona great support manzi.
Thank you so much. Thank you so much.
Wenye wana comment kwanza pale manzi, hapo hapo.
Shikilia hapo hapo manze. Si ndio? Mimi naitwa Bensai hapa juu.
Otherwise man, mi wananiita Flick Melody. Ndake Kimeru yongo bambita Andy.
Ndio Ntamboroko ADC. Oita wadi?
Bambita Andy na
Titalo usanii aka Flick Melody aka Bensai hapa juu.
Flick Melody. The baddest.
The baddest. Unasema ni msanii, msanii, msanii like
Bana jo. Mi ni mwimbi.
mwimbi. Manze hapo lazima tushikilie hapo, so bado unaweza mshikika.
Tutapiga shughuli kama kike madawa.
Si ndio? Wagwan.
Otherwise man.
Mimi niko poa cho.
Aha, pia mi niko fiti.
Kabisa.
Girlfriend day ndio hii.
Ndio hii manze inakaribia.
Another day ya kugongewa. Juu hauna form, hauna mpango, manzi yako ana complain.
Hauna form, hauna plan. Hauna plan manze. Na kona mbabas.
Anasema tarehe 1 ndio inakaribia.
Hata si eti oh ni ya girlfriends, hata mpaso kuhusika pale.
Naona tuko involved na hatujui.
Nashangaa bana tunainvolve aje. Sasa sisi tunaingililia wapi? Sisi kuenda kujibamba. Tunaingililia wapi sisi?
Leo kitu inatuhusu wapi?
Si ndio?
I don't understand inatuhusu wapi.
Hadi ChatGPT inasema eti hiyo ni ya Girlfriends Day, ni ya women to appreciate other women. We don't come in the picture.
So they have decided to take advantage of us.
Bana wanatumia vibaya, si ndio?
Na by the way, sasa wanaume tuko na siku gani na gani? Ama yetu ndio mashujaa.
Tuko na mental health.
Bro, do you know siku za made za women zinakuanga ni mingi?
Ni mingi eti Mother's Day, eti oh, Ai, ni mingi Girlfriend's Day.
Mother's Day. Hey, we siku gani wenye Girlfriend's Day?
Hata sikumbuka boyfriend's Day.
Hata Valentine walifanyanga yao, yao yao.
Yao ni yao pia, haikuangi yetu.
So bado kuna demu anangoja bado apewe girlfriend.
Ama umeletewa maua.
Hey, niletewa maua, kwani mimi ni nyuki bana?
Kwani wewe ni nyuki? So bado ni zao tu, paka Valentine's Day ni yao, Women's Day ni yao, Mother's Day ni yao, Girlfriend's Day ni yenu.
Mpaka Valentine's Day ni yao. Ndio ingine naona sasa mnataka pia kuchukua na mnataka bado sijui ni maua ama ni magift.
Ai! Unataka nini sasa? Na bado Na haituhusu, imagine haituhusu tu.
Mpaka nini? Mpaka lini? Haituhusu bana jo.
Ai, bana mnatutumia vibaya. Taking advantage of us, man.
Nasikia unaambiwa, nasikia ukiulizwa sasa tarehe 1 rada. Zile za kwani tarehe 1 kuna nini?
Kwani kuna nini manze? Kwani kuna holiday?
Kwani kuna holiday na sijui?
Na sijui.
Ama ni Madaraka Day?
Mpaka nikaingia Google kuangalia kwani First Africa, hiyo siku ni nini kwa huko.
Uconfirm hiyo siku kwani?
Nikakuta it's Women Day, women appreciating other women.
Bana jo.
I'm not a woman. Mi si woman appreciate na.
Wanafaa wa appreciate-iane. Na by the way, hao watu hawa appreciate-ianangi.
Ni kama.
Because they have decided that to shift that it must come hiyo mizigo yao wameamua kutuwekelea.
Yeah, kutupatia mizigo yao. Taki mizigo yenu njo, mwache kutupea pressure njo.
Anyway, wenye wako na plan ikifika chezeni kinyinyi.
Si ndio?
Kama ni maua, mimi nitakuwa pale nawauzia.
Utakuwa unauzia.
Nitakuwa na wasupply, nitakuwa na wasupply mkujie maua.
Kama unasikia yeye hapa Flick Melody hapa ana provide maua, yeye ana supply maua manzi bei nafuu.
Na wasupply maua. Bei nafuu. Munitafute niwajenge maua.
Mtafute.
Mpeleke pahali yake.
Mpelekea manyuki.
Mpelekee manyuki wenzenu.
Manzi wangu ajo. Lakini otherwise manzi, siku ni yenu, mjibambe.
Anyway. Siku yenu mjibambe.
Msitu involve sisi, hatutaki kuinvolve sisi, hatuko kwa hiyo picha sisi.
Si hata hatutakuwa tunapatikana.
Sasa tunashangaa nini inaendelea siku.
Tutakuwa busy, tutakuwa tumeshikana.
Mtakuwa busy sana. Tunajituma kama
Kujituma kama single mother, kama kama dad.
Manze tuko busy tu hiyo siku.
Tuko busy kutafuta mkuchu.
Kasi ndio manze. Muku juu. Umesikia kijana fulani ya GE alikuwa sijui anaokota makaratasi huko kwa street. Sijui ilikuwa sijui barabara fulani hapo anaitwa Alex Kamundu.
Naitwa Samson Mkunda, na feel poa. Kutumia dre.
Sasa unasikia aje?
Sasa niko sawa, na feel tu hai.
Una feel hairi?
Nafurahia sana. Asante.
Alex Senior boys, kuna wakati akina nani walikuwa wameenda, akina Tumbili walikuwa wameenda kumtrace, akakimbia akasema yeye ako sawa.
Kamundu. Watu mbili. Akosa.
Alienda akatoka kihuti kuona kujaribu kumshika.
Akasema ako sawa.
Akasema yeye ako sawa na akakimbia, sijui hao walimshikanga aje.
So nasikia eti oh.
Alafu anasema ati ni PhD holder.
Madhani PhD holder manze. Alikuwa street man pale kwa street. Anapiga shughuli yake pale akiombaomba.
Oh,
Sasa amepelekwa Mathare.
akiombaomba, kuombaomba. Na ukimwangalia
Ametokea amekuwa ameng'ara juu. Mathare imemuosha ama ni
ametransform. Walimpelekanga Mathare kama walimshikanga during all that time.
Mathare. Yeah, kama Tumbili alikuwa hivyo.
Lakini nilionanga mtu mwenye alikuwa na account idea ya huyo jamaa walikuwa wanacheza na Khalif Kairo. Alikuwa anasema alikuwa hiyo wakati nani alikuwa ameenda walikuwa wameenda kumtrace wa nini?
Khalif Kairo.
Wamcapture
Wampeleke pa rehab.
wampeleke pale rehab. Nilionanga pale akina nani walikuwa na akina Khalif Kairo walikuwa wanasema eti huyu msee alikuwanga footballer, alikuwa anacheza naye football na alikuwanga mbaya.
Alikuwa footballer mkali sana.
Alikuwa footballer mkali, walikuwa wanasema sijui ni madrugs zilikam
Na pia ni PhD holder. Oh, so ni Madrid zilimfanya akakuwa hivi.
ni madrugs kuja zika fuck up na yeye. Lakini manze jo
Mwanza at least sasa naona sasa ameng'ara.
sawa walimpelekanga.
Sasa nikuulizaje, mimi naonanga wale wasee wa pale kwa street. So you want to mean that hawa wasee pia wanaweza change ama what do you think about what
Wanaweza change, wanaweza change bro. Everyone has a story to tell. Si ni kama ule mzee wa
Jina hutaki.
Hutaki.
nakumbuka kale kamzee. Si niliona kaka alisikia sijui ni MP mgani huyo alikuja akapeleka rehab. Manze na hakuna mwenye hawezi badilika.
So in other hiyo akili mimi nafikirianga hiyo ni kama inakuwa ni permanent. I was thinking.
Si permanent.
Hey, my bad.
Bro, sahi depression inaweza kugonga uchizi.
Mazi mpaka unaanza kuingia kwa street.
Na uingie kwa street. Mimi nimeona wasee.
So kwangi uchawi wale wako pale kwa street.
Manze life inakugonga. Ah, hakuna uchawi bana bana.
Ni msetu ametumia maendeleo alafu amekatalia pale.
Hii maisha inaweza kugonga na uchizi like.
Na kwa manzi ni hatari. Ni moto.
Uanze kuongea peke yako hapa kimchezo mchezo ushaanza
Unajipea ka story, unajijibu, unacheka, unabambika, unajifurahisha.
kidogo kidogo ushaanza kuokota makaratasi pale manze.
Analyze kumbe anaweza hata kuuza hizi machupa, unapata kado.
Kidogo kidogo tu hivi.
Usha adapt na hivyo ndio imekuwa. Kwa story about the same same story hiyo mzungu alikuwa anapatikana pale dump site.
No six, man. Three up, three up. Hold up. Three, it's two, right?
Yeah.
Yeah, like that.
Mzungu anafanya chokoch.
Top shooter.
Anang'am top shooter.
I see you double sixes.
Double
My homies. My homies.
Yeah.
Kuna hata huyo mzungu naye nimepata naye, wewe walikuwa wanasema ati ni bipolar. Ni Mosiri alienda kumshika ama ni?
Bipolar. Msiri alikuwa serious akaenda kumshika huko.
They call you?
John Kamau. A lot of people call me just Kamau.
What's your real name?
Corey Hansen's my real name, not John Kamau. That's what they call me on the streets.
You also know how to cook meals?
Yes, I cook here. I got potatoes over here. I got rice.
So this no, wale walikuwa wanasema ati mzungu chokora anaishi hivi. Hii ni nyumba yake.
I got oil that I cook my potatoes in.
So you cook here.
Yeah.
Brother. You see your wife loves you?
Yes, I love her.
My brother, our in-law. So don't go to those dump sites at night. They are not safe for you.
Yeah, they'll kill you.
They can, they'll actually kill.
I married him when he didn't have money, and just because he has bipolar, I'm not going to leave him. So mtu yoyote mwenye anasema ni whatever nonsense it is that people are saying, I know my husband, I know him very well. I have been with him for over 17 years now.
A mzungu chokora now will know is a husband to someone.
He's my husband, yes.
a father to someone. He has two kids who are our kids and American kids, na mke wake ni Mkenya Mwamerika.
He's a good man. Yes.
Nilienda kumpata huko alikuwa anaenda huko dumpsite.
Au mzungu alikuwa tuko Kenya.
Ni serious.
Ah, huyo mzungu. Sasa anasema eti ako na sijui ako na mpaka manyumba huko Texas na bado anaokota
Ako na manyumba, si after wamemregesha kwa nyumba, si uliona hata bibi yake mwenyewe venye anamchangamkia bana.
Ndio nashangaa. Ai, huyo msee ni kama alikuwa
Chokosh. Wanakuja wanakuta jamaa anaishi life tu fiti tu kama kawaida.
Lakini bipolar sasa mimi sasa yenyewe vitu zinaweza fanya mtu aende kwa street by the way anasema we
Na bipolar inakuwa genetic kama ni kitu yenye inakamingi tu?
I think ngoja, by the way inakuanga genetic ama inakuanga. Tuambiane hapa kwa comment section manzi. Ni genetic kama inakuanga ni kitu mtu anapatana pale kwa life.
Yaani inakuwa kitu.
Anakuwa anapiga pilika pilika zake za life.
Sijui, lakini sijasikia hizo story za bipolar. Na sijui ni wapi nilikuwa naona wakisema pia Elon Musk anakuanga bipolar.
Nakuanga nayo?
Utaangalia.
Ni mbaya. Mfanye muangalie tu pale kwa mtandao muone.
Utaangalia nasikianga hivyo. Lakini inakuanga sijui ni haikuangi, inakuanga so minor, not unless ikue inalingananga na level.
Haikuangi? Si I think ndio mpaka
Kuna yenye inaweza kuwa extreme na kuna yenye inaweza kuwa
Inakuwa extreme. I think our late hadi late Kimani Mbugua ni kama alikuwa na hiyo.
Alikuwa anasema bipolar. Ile Kimani naye alipitianga pia.
Kulikuwa mingi.
Oh, naye nilikuwa nasikia eti mara oh, mara drink yake ikakuwa spiked na drugs.
We, ile kuwa we ni manzi ya
Huyo jamaa nimekwambia anaitangwa aje? Elon Musk.
Elon Musk kama anakuanga na Elon Musk.
Elon Musk. Though he has casually suggested,
Sasa sisi haijafika kuwa diagnosed.
Haijakuwa diagnosed. Has not received a formal medical diagnosis. So, he has casually suggested he might have it while discussing his extreme mood shift and work stress. Oh, hiyo kitu by the way inakuanga ina affecting kitu inaitwa mood shift.
Yeah.
Unaweza furahia extreme, you are extremely happy, you are extremely sad of no, hata ujielewi.
Kwa extremely happy, kwa extremely sad. Hata ujielewi manzi.
Hey, manze jo hii life.
Lakini anasema ati haiko medically diagnosed but anafeel hiyo anasema hiyo mood shift.
Yeye mwenyewe ndiye alisema ana feeling kwa hiyo mood shift yake na nini.
Mood ina shift kuna because maybe anasema ni work stress.
Tajiri kama huyo sasa ukuwe aje sasa bipolar bro, na wewe ndio tunategemea utupeleke pale space bana jo.
Na kwani binadamu tunatakanga nini ingine? Sasa tupeleke Mars manzi. Nini ingine tunatakanga by the way? Huyu jamaa asha accumulate a lot of wealth.
Aya, shaki a lot of
Anataka kufanya nini ingine? Na anajituma sana.
na anajitumanga sana.
Ati work stress. Sasa anajituma kama sisi na bado ni tajiri.
Sasa hizo
Alikuwa the first trillionaire ameshawahi kuwa kwa hii dunia bado anajituma hivyo.
si yeye ndiye anaown hizo pia SpaceX, hizo project za SpaceX.
Yeah, basi manasa hiyo ndio. Yeye ako one of the wherever.
Ako kwa hiyo ya SpaceX.
Na matesla.
Yaani akuanga bado ako na plan ya kutupeleka Mars.
Mars. Tunaenda Mars manzi.
Sahii moon yenyewe imekuwa ngori. NASA haijafanikiwa kurudi since hiyo wakati. Hata wenye waliendanga walienda tu wakazunguka tu mwezi, walizunguka tu juu, walikuwa wanaiangalia tu juu wakiview hivi.
Walisema ni kuzunguka, alizunguka tu mwezi.
Hapa tunaweza teremka kweli?
Unashuka kweli ama inaweza kuwa mbaya. So ni kumaanisha basi walituchocha.
Sasa
Chukuna sakura hiyo kitambo ma 19 something.
ile walishukanga na wakakanyanga.
Basi ilichocha basi kama ni chocha basi kama 2026 hawezi shuka na 19 something walishuka. That year 19 ilikuwa chocha basi.
By the way, kwa nini hawakushukanga hiyo time?
Wazungu watu hiyo ni juu inakuanga ni kama ni tu controversy.
Lakini wanashuka, wanashuka. So okay. The point ni unajua mimi ndio mtu nilikuwa nikifuatilia nafuatilianga hiyo ni ya space sana. Hiyo ilikuwa Artemis 2. Na sasa Artemis 3.
Artemis 2, yeah.
Unajua sasa hii Artemis 3 itakuwa ya kwenda kukanyanga, kukanyaga walikanyanganga kitambo. Sasa hii itakuwa ya kuja kuestablish how human being can live there.
Kwani tumekuwa excess huku?
Hey, watu wana explore space mzee.
Ai.
So kitu yenye watakuwa sasa wanaenda kufind out how they can make venye wanaweza
Establish human being.
establish human survival there.
Okay.
So wataenda kama ni hizo ni wanasemanga kuna evidence ina show kuna source wanaweza source water ama wanaweza tengeneza water through hizo hydrogen ziko huko na hizo magases, wa create a survival environment Yenye mwanadamu anaweza survive na pia wa create a conducive environment yenye mwanadamu anaweza ishi.
Oh,
So hiyo Artemis 3 na hiyo Artemis 3 pia when is, acha tutafute when is Artemis 3 happen. Inaplaniwa next year 2027.
Katikati ya next year. Also inapenda katikati ya next year hivyo ndio wanasema mission yani.
Artemis 3 wanasema is for demonstrating flight in low Earth orbit rather than lunar landing.
Hiyo next year.
Hii sasa itakuja sasa ndio watateremka sasa tu the atmosphere yake sasa wanajaribu kuangalia mambo iko namna gani.
Angalia angalia. Lakini si wana exploring tu bana na hizo ma vitu zao sijui inaitangwa aje.
Siku hizi wanaenda mzee, si eti kutuma nini.
Basi hata next year kama wataingia huko. Waingie, but mimi but though hizo vitu ni bamba.
Unaweza kwenda. By the way, wewe kama ulifuatilia Artemis 2, ni Artemis 2 ama ni Artemis 3?
Hizo vitu ni bamba.
Artemis 3, do you know alienda nyuma ya moon? So alikuwa ana experience Earthrise. Si moonrise, Earthrise. Sasa yani wameenda wamepita moon, so wako nyuma ya moon. So wanaangalia ka earth kakiwa huko.
Bana, si ndio?
Utaangalia hizo nini utazitafuta hapo uwekee mpenzi mtazamaji na msikilizaji pale aone.
Angalia tu venye alikuwa na view earth kakuwa kanatoshana hivi.
Venye walikuwa alikuwa anatoshana hivi. So walikuwa wanaangalia ka earth kakiwa kameilluminatiwa na sun.
Sema that's where we come from.
Wanaona sasa unaona venye unaona ka moon kakiwa mara kako ka crescent.
Ka crescent, sijui ako na full moon na ni kadogo.
So hiyo ni earth walikuwa na view nasema pale ndio nyumbani.
Pale ndio nyumbani.
Friend yake mwanadamu anakuanga na risk.
Lakini nikuulizaje?
Bro, unaona hizo ni kilometers ngapi kutoka earth? Sasa unaangalia, do you know unaangalia chini unaona chini, unaona vile unaangalianga mbinguni unaona huko.
Ai, a lot.
Hiyo blue unaangalia chini unaona.
Basi si kama hizo manyota tunaonanga huko juu basi. Basi hizo ni mavitu kubwa kubwa na ni kubwa kubwa basi ndio.
Hizo vitu zinakuanga mbali sana. Ni kubwa kubwa mbaya sana.
So heaven ni wapi?
Sasa huu umeanza sasa kuenda personal. Unaanza kuenda deep.
Juu by the way nilikuwa nafuatia story ya Jupiter. Jupiter na nasikianga wakituma hizo mavitu zao naendanga huko ku explore huko Jupiter. Nasema ndio ina experience the biggest, the strongest, sijui gravitational pull. Ndio inafanyanga sasa hizo vitu zingine ziko huko juu ma comets zianguke out the end huko.
Gravitational pull.
Wenyewe Mungu, kama Mungu ni wa ajabu, si ndio?
Lakini Mungu, we Mungu, Mungu ni mnoma.
Yeye aliset. Tumekuwa nasikia story manze nika we.
Alafu unaona sasa vitu kama hizi, unajua unajaribu kujaribu kufigure out hii kitu.
Ehe. Ehe.
Yaani
Basi ni fun manze. Ukienda wewe tu search tu it's
we unaambiwanga earth is round. Wewe ushaifikiria kama unaweza enda?
So, eh?
Yaani wanasemanga unaweza ukiamua kuenda straight, unaweza enda uzunguke ujipate tu mahali ulianzia.
Ehe. Yeah. Sasa na kuna hiyo. Mimi tume robot.
Kuna jamaa tulikuwa tunabishana naye nikimwambia earth ni round, anasema earth ni flat.
But then kuna saa kuna theory nasikia pia inatokea sijui anasema ati earth ni dome. Earth ni dome like si like spherical ni half sphere. Unaona? Nasikia kitu kama pia like I don't know.
Nasikia. Hizo ni vitu zenye yaani ukiamua sasa kuenda deep into it,
I don't know. Wewe tu kama unakuanga na yaani if you are msi wa science fiction, si science fiction hiyo ma wherever.
you have time to research. Yes,
Manze they are so fun.
Hizo stories za kuexplore.
Like if you do you look just manze understand venye unaenda huko wa understand sijui Saturn, Neptune, sijui Venus, Mars, sijui Jupiter.
They are so fun. Kuna fun.
Hey.
Kama kitu kaa ni nini nilikuwa naona kitu kaa Venus. Venus inakuanga it is more of gas. So wanasemanga yani nini yote yenye washaituma huko na iko very hot, very acidic. Hizo manini zao wanatumanga huko before hata ifike inakuanga isha melt.
Walai.
Ikiingia tu kwa hiyo environment yake tu inakuanga imededi.
So mimi na imagine like 1,000 years to come. Of course hata utakuwa wewe unatazama utakuwa. Maybe atakuwa wanaweza kuwa wamejua venye na tap hiyo ngazi ziko huko ma planet zingine.
Wanaweza try. Kuna vitu mingi sana yani they are yet to be.
Wanaweza kuwa wanachota hiyo mangasi wanakuwa wanaanza kufanya shughuli hapa Earth.
Alafu unasikianga bado kuna alien bado nao wana exploring
Ba hiyo na sasa ni watu wa area51.
Area 51 bado. Ai, hii mambo inakuanga mingi sana.
Area 51 tujui kama Tunasema siku hizi akisema kuna watu wanaitwa
So alien nao wanakujanga kuexplore Earth.
Earth
Na sisi tunaenda huko hata hatuko karibu.
explore.
Na wanasemanga alien ndio wanakuanga na yani they are very far ahead of us in form of technology.
And in form of information.
So conspiracy theories zinasema inasaidianga mpaka wazungu kuleta hizi matech mpya mpya.
Ndio wanawasaidianga tech mpya.
But now wazungu wanasemanga they don't.
Unasikianga kama US Army wana workingi antu na hiyo ni si eti hiyo ni kitu imaginary, ni kitu yenye imekuwa ikileak leak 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 from sources za kuaminika eti they work, they work.
Yeah. But with time tutajua tu. With time tutaijua tu hizo vitu zote.
Kama hiyo government ya US, hiyo they work together, but it is a very secret.
They work together. But ni conspiracy theory though. Kuna issue fulani kwa pale Netflix unaweza kuwatch. Ilikuwa sijui wasi walikuwa wameamua kustorm Area 51. Hawaku survive. Yaani walikuwa maziwa wa mando wakiwa before waingie.
Always survive. Area 51. Ai, inakuanga hiyo ndio inakuanga the most guarded place to ever existed.
Yeah, so they're the secret place, yeah. I don't know. Hata nasikia sasa, nasikia story ya like we are living with people who are not people, who are not human beings. Umesikia story kama hiyo?
Sijasikia, hebu nichapia.
Hata sijui Liza. Unaweza research pale kwa mtandao, anasema eti sijui wanaitwa reptiles. Naona kama reptile, unajua reptile kama crocodiles hivi.
Reptiles. Reptilia.
Reptilians basi sasa hizo. Wanasema kuna watu ma reptilians.
Nasikia kuna ma reptilians
Yani they are beyond, they have the capabilities of,
doing things which are extraordinary.
yeah, extraordinary.
Shazima.
But bado ni conspiracy theory. So mi nasema aje, hawa sema reptilia wako bana.
Nasikianga wananga emotions.
Hapo wanafanya vitu extraordinary.
They don't, alafu wananga emotion, alafu they can command
Yeah.
vitu zenye si hatuoni zinawaka.
Si za kawaida eh. So ile lakini pia naonanga pia ile ni kama ni controversy pia, si kama haiko proven, but unajua maybe kuna watu wanaficha siri.
Wazee. Naona huko majuu tunasikianga yani kuna chombo kinaonekana kikipepea angani, hakieleweki ni chombo cha aina gani.
Kinaonekana. China gani?
Ama unasikia vitu zimeanguka.
Like kuna speed hua hua.
Wa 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 wa. Unasikianga yani kuna vitu zinafanyika. So ulikuwa unasema, nilikuwa nakushow huko ni vitu zenye zimekuwa zikiongelelewa, huwezi niambia ni kitu yenye imeongelewa for that time ni kitu yenye haijaproviwa whether it is something which is just a content or something which is happening.
Yeah. True ama not true. Alafu guys, unaona si hatukuli veve, so hatuongei stori za njaba.
Manze leo hatuzozi.
Anza kuongea stori za jaba leo hapana. Hiyo vitu zenye nasikia ziko controversy zinaendelea pale majuu.
Then talking of kuzoza, manze jo. Sisi kama watu wa Musi kuma Meru, manze jo, niko na idea.
Masiku Mameru. Americans manze.
By then nilikuwa nimepata kuna clip fulani nilikuwa nimepatana nao ya huyu anaitwa Katelo.
Oh, Katelo.
Yule anajitanga president wa Sheng.
Kwako.
Kuna show fulani anafanyanga hapo, sijui ni station gani hapo, so alikuwa anasema, na alikuwa na idea poa by the way, alikuwa anasema okay, kitu kama miraa ama jaba ni kitu yenye yani fame yake iko only Kenya, it is Kenyan grown crop which is very unique, very very unique.
Jaba ndio. Yeah, sure. Very unique. Sure.
What if instead of kuijaribu kuipiga vita, what if tuipromote, tuimarket?
Kuipiga sana nchu inapigangwa sana.
Like unajua unapata kaa Jamaica, oh, they are proudly sell their bangi, they promote it in their songs.
Yeah, na they. Si ndio?
Na hata sisi unaona sasa jaba saa hii kitemeo ndio inavuma.
Exactly bana. Sasa mnasema eti oh.
So why should the government not promote this as our unique product?
Eti wanaipiga kuipiga manzi.
Yani hey, instead ya kuipiga vita, mbona msipromote, mui market mpaka ifike mpaka hata huko majuu,
Huko majuu watu wakishikisha manzi. Unajua akishika pale tutakuwa na export ingine moja safi.
huko Japan, huko China, huko uende, the more una create the market huko, who are beneficiaries?
Sema ile opportunity mtakuwa create kwa Mameru pa. Sisi manzi, economy export ina increase export.
Sisi wa Kenya, my friend. This is our export bana.
So mwanze kupiga, mwache kupiga hii stuff bana.
Mtu ako pale
Tuanze kutengeneza mpaka jaba juice pia.
Puerto Rico. Uende pale Puerto Rico, uende ucreate, utafute hata watu hata 5000.
Eti como estás, como estás? Como estás mija shuna? Hola, hola. Basi akishika pale anashikisha pale kwa
Na this is our product bana.
So like msipige manzi. Unajua tunaangalia opportunity hapa.
Instead ya kupiga vita, promote it sasa ikuwe sasa hii ndio product yetu.
His Excellency akienda huko mbele hizo safari zao za kusema.
Unaingia pale Tanzania, do you know Tanzania ni legal bado na ni hawa tu neighbor wetu tu hapo.
Ni iliko bado haikubaliki.
Haikubaliki.
Ai.
Ai manze.
So we should think of how we can hawakuli, hawachani hao mwanangu, ukipatikana unachana bebe.
Hawakuli, hawachani hao. Bana na Tanzania bana pale Arusha, si sherehe yao wanapiga vipi?
Leo unajua ni sasa wale sasa ni wale ni watu wa
Viumbe za suluhu vile.
Suluhu pale mnazi sijui nini sijui nini.
Ah, bana hii
Lakini nilikuwa naona ni idea poa by the way.
by the Katela alikuwa na idea poa.
Idea poa. This is our product bana. Hii ndio tunafaa kuwa tunaona this as our heritage.
Yeah, exactly.
This is our heritage.
Si story ya kusema yeah, we should be proud of our heritage.
We should be proud of it. Because how comes it is only in our country that hii kitu ina grow na ina thrive well?
Na bado tunaipiga tu manzi.
Bado tunaipiga, yani Mungu ameifanya ikamea huko Puerto Rico pale.
Imagine in case Poto alafu ishike pale Puerto Rico. Puerto Rico pale mtu ako pale anashisha, imeweza anashikisha jaba.
Yani what if to create your market ya hii our product?
Tuko dunia moja sasa manzi.
Akisikia Kenya anakumbuka ai jaba, miraa.
Ingekuwa another product. Miraa, yes, ndio. What do you love about Kenya? Miraa, miraa.
Miraa. Saa hii mtu anasema niende Jamaica, uende ufanye nini?
Dukulu.
Kidukulu bana.
Vidukulu ndio ziko pale.
And they are proud of it that the government is promoting it because hii ni product.
Yeah. It is generating income to their country.
It is generating income to their country.
Yeah, but sasa mimi mmeanza kuipiga, mkipiga, mmeipiga.
Lakini the problem is this our African countries.
Yeah, manzi. But ni sawa, but naona tu hiyo ikuwe ni considered.
Manze, manze. Hiyo inafaa kuwa considered.
Maybe the next president tuta appoint. Bana,
Hii ni product yetu tunafaa kuwa tuko proud of it than kujipiganga.
Yeah, we should be, man.
Unajua the problem is I don't know.
Yeah. Manzi.
Nyinyi wenyewe mnajidunishanga, mnadunisha hata product zenu, no wonder unapata watu they most prefer kitu yenye iko hata kinjiko bro iko imported kutoka huko juu juu.
Yeah. Important, yeah. Kila kitu manzi ati China, ati ni kama hizi matusanto plastic.
Hii yenu mwenye mnatengeneza hapa uionei thamani, unataka tu ile ya mzungu ile ya huko.
Uone thamani ya kitu important.
That mentality should
Ah, na kumbe hata ni vile tu zenye ni low quality kwa watu makazi masahani na sahani imeandikwa made in China.
Made in China.
Seriously, hatuwezi tengeneza plastic.
China plastic.
Kwani sisi rada yetu?
Ah, ni mbaya manze, ni mbaya manze.
Ah bana, tuone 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 bana miraa yetu bana.
Tufaa kuiown bana, tuipromote.
Kazoze, kaveve, kazoze huko Puerto Rico.
Na naona ina shift saa hii unaona kaa ngoma zenye ina nini, lazima kama hiyo hiyo yenye nilikuwa nakuonyesha hapo.
Eh, hii yenye huyu jamaa wetu hapa.
Inaitwa Kapitani.
Anasema bag ni ya nini?
Ni bag ni ya nini? Alele mtoto.
Bag ni ya nini?
Alele mtoto.
Hapo sana.
So unaona kitu kama hiyo hapo sana. Unaona kitu kama hiyo sasa. Already hapo amejaribu ku you never know wana promote the product yetu bana.
Yeah, kupromote product yetu. Yeah.
And we are proud of him and we are proud of it.
Manze, si ndio? Yeah, we should be proud of our product. This one tunaweza angalia
Because at the end of the day hii ni kitu inakuwa consumed. Ni kitu yenye ina effect yoyote.
Yeah, ina effect. Yeah, unajua by then ile kitu uko unasema ukishaanza kuipromote huko majuu, watu waanze kuikula, watu waanze kuitumia, waanze kushikisha nayo, waanze kurealize, oh, we never knew about this.
Yaani mnaikumbatia, mnaikumbatia. We never knew about this.
Wako pale Puerto Rico manze wanashikisha vibaya sana.
People are more, do you know people are more likely to try something else,
Something new.
something new. Watu wanakuanga na hiyo
Yeah. Yeah, katendency ya kutaka kujaribu kitu mpya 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 tu.
tendency ya kujaribu kitu mpya. Wenda jaribu hivyo hivyo hivyo. Hiyo vyenye sisi unajua sasa kama sisi wa Meru, sisi ndio tulianzanga na hii product.
Nakuta tuna import. Ndio. Eh.
Tukazoza, tukazoza, tukazoza.
Tukazoza tukazoza, mkaanza kuona tukazoza njaba.
Tukaenda wengine wakakuja kujua. Sasa unapata karibu tribe zote mpaka Mluya anashikisha, Mkamba anashikisha, Waria pale anashikisha, bahari yake pale anashikisha pale.
Mpaka Mluya anashikisha. Unajua beshte yangu baadaye Mluya. Ako pale anasema mazoezi kaa bila kaveve, hawezi kosa. Bahari yake aye anashikisha bahari yake aye. Aye. Mpaka kuna kucha asubuhi aye.
Bana jo. Na huyu ni mtu mwenyewe.
Baada alafu nikienda Somali, na baadaye Somali anaenda kama zi.
Think inaendanga. Du, hii kitu inakuanga na demand bro.
Ni vile si inakuwa bana.
Hii kitu hakuna kitu kingine inakuanga na demand kaa hii city.
Yo, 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 government do something bana. This is a product.
Kaa Nairobi yenyewe itoshangi.
Itoshangi bana, mpaka watu wanagojeanga.
Do you know kuna masaa unaweza toka kutafuta jaba ama kununua jaba ama miraa unakuta hakuna.
Ati kamekatika kako kamekatika masaa 3 hapo tu.
Na ivere kamekatika masaa zingine hapo huwezi ipata.
Shanga na wapi bana, wapi? Juu ni dhahabu, ni dhahabu.
Ni dhahabu bana.
What a problem?
Mtu anaweza ona kaa idharau lakini hiyo ni dhahabu bro.
Hiyo ni dhahabu manzi. Alafu unajua pia unakukula unasikianga tu umechill, relax, unakuwa creative, creative nini nini.
Umechill, umerelax, unakuwa very very creative.
Alafu unajua ina effect. Hiyo story ya kusema eti haina nguvu za kiume, that's a lie man.
Hainanga effect. Hey, that a lie bana.
Hiyo ni uongo. Watu wanapigana.
Hey, tumezaliwa na watu wenye wanaikula mzai tuko wengi.
Exactly. Wakuwa vijana, wakuwa
Ah, watu wa mlima bana, rada.
mwache kusema hivyo bana. Mnaharibiwa product yetu.
This is our product.
Ngafanya kitu.
Government ifanye kitu.
Fanya kitu.
Watu wapige promotion our product bana. This is only what God has given us.
To export.
Yani ameona ametulia hiyo ndio tuipackage fiti, tuipromote.
Tuipackage fiti. Kama tunapeleka majani chai, kahawa. Hivyo tunasema eti wakitoka pale kwa shamba pale Meru, inawekwa kwa gari inakuja Nairobi, inawekwa kwa chopa. Naenda majuu, Puerto Rico.
Hivyo hivyo manze jo.
Puerto Rico huko. Manze,
Na Puerto Rico manze. Either way manze, ikuwe considered. But unajua one good thing about it, tukishaianzia hivyo, tukishaanza kuongelea hivyo, watu wakianza kila mwingine ashike vya Katela alianzia, pia tumeshika mwingine ashike ashike.
Hiyo kitu ikuwe considered na njia poa.
Next time utarealize ishaanza kuwa.
Juu kama saa hii unaona sasa walienda kutable nini legalization ya bangi. Haikufika mbali, iligongwa kichwa ta ikarudi. Okay, sawa, okay, hiyo ni bangi, si ndio? Acha tuachane, sisi tupromote yetu basi.
Tupromote yetu basi. Tumeshikisha pale majuu tukiongelea historia hiyo tu exporting pia.
Si tu promote nyingine basi. And because this we are trying to sell our product.
Exactly. Yaani imagine sasa ikuwa itoshi, yani wanasema hiyo miraa inakuwa saa ngapi?
And do you know kitu yenye ukikuja kuangalia the history, vitu kaa hiyo legalization ya vitu kaa hiyo ni kitu ilikuwa inatumiwa kaa na wakoloni as a means as a way of colonizing African.
Africans. Yeah.
So African were told you are only allowed to grow food crops.
Oh.
Cash crop ilikuwa only allowed to be grown by mzungu.
Oh, pia so ilikuwa na idea mzungu pia.
Hata majani hawakuwa wanalauiwa ku grow. Walikuwa wanaambiwa nyi growini food crops because walikuwa wanajua huyu akianza ku grow cash crop,
Oh. Mzungu.
Mwafrika akigrow cash crop ashike pesa atamea pembe.
Na bazi.
So walikuwa wanataka sasa, because sasa wao ndio walikuwa wamedominate yale mashamba makubwa makubwa ya cash crop.
Yeah. Ma cotton, ma sunflower.
Hawakuwa wanataka wao. So hapo hata ndio bangi ulikutanga bangi ime illegaliziwa, whereas huko wao iko legal.
Imepigwa marufuku.
Because this is our product they are selling.
But huko watu ni illegal.
Unajua the problem with African, my friend.
Unajua shida yetu pia tunaangalianga the side effect yake. Unajua kila kitu inakuwa na side effect.
Side effect gani? Kwani huko hakunanga side effect?
Si bangi inatumika baadhi kwa medical sijui fields.
Hii kitu
Kuna vitu zina treat nini na maneno.
okay, acha nikuulize. Saa hii ukiangalia research, the most drug yenye inaua ni gani?
Ni
Katikati ya pombe na bangi.
Of course ni tei manze. Tei inaweka vitu watu chini.
Of course ni tei. Na tei iko everywhere.
Na plus tei yenye si regulated inapigwa tu bua bua bua, iko na methanol mingi.
Everywhere. Wewe ni siku gani umesikia mtu ati amekufa juu amevuta bangi?
Juu ya tei. Ama bana juu ya bangi manze. Ama juu ya miraa.
Sometime unajua we should be so consider.
Lakini hatupromote mvute bangi. Tunasema ikuwe regulated.
Unajua sasa they should be, unajua what can happen if it is legalized now, unajua unajua ziko in different forms, in different qualities na types.
Unaona iko majuu. Yeah, qualities hapa. Yeah, sure.
Kuna yenye unaweza sikia, kama nilikuwa nasikia nani akielezea, akisema kwa podcast Salasya, alikuwa anasema huko majuu unakuta kuna yenye inaweza kumake ukuwe happy, kuna yenye inafanya ukuwe creative, kuna yenye inaweza kumake yani alafu kuna the amount you can take.
Yeah, hivyo. Iko regulated. Exactly.
Unajua sasa the problem with yenye haijaregulatiwa ama haijapackagiwa vizuri, hujui the amount which is you need, hakuna balance.
Huku Kenya. Mtu wa balance sasa inakuwa. Yeah. Inaenda kuwa na
Lakini huko unakuta sasa imepimwa ile kiwango yenye haina effect kwa mwili, like haina extreme effect zenye na side effects kama hizo.
Yeah. Sure. Ni ukweli.
So ikifanywa hivyo ni kitu yenye itakuwa sasa hiyo product iko
Generate income mingi sana bwana. But either way, manze hiyo story iangaliwe.
either way story iangaliwe, Kaveve Kazoze hadi majuu manze.
Kwa hiyo Kaveve Kazoze, acha Kazoze mpaka kwa majuu, Puerto Rico huko.
This is our product bana. Tunafaa yani kuiembrace na kuikumbatia vile inafaa.
Manze, si ndio? But tuna embrace kusema tunataka kutengeneza monument ya baba, tu embrace pia Kaveve Kazoze.
By the way, haya monument ya baba 20 million sha
Wekelea, si ndio nataka kuweka wasikuwe kama vile unakumbuka kuna zile michongo fulani ziliwekangwa sijui ilikuwa wapi?
shawekelea ni Eldoret.
Hello. ولك الو الو.
Ile ya wale wakimbiaji.
Wala kimbiaji.
Hai, hai, hai. Sasa
Msitafute huyo artist tena huyo, msimtafute.
nilikuwa naona kwa X wakisema ai hiyo budget naweza kutafutia, takuta low budget ya 10K tu na kupanga manze hiyo.
Si ndio, na matope ama alichonga nini ilikuwa imetengenezwa na
Ai, hata sijui alikuwa ametengeneza nini.
so hiyo monument ya baba 20 million manze, mtafute sculptors wenye ni Experienced.
Lakini 20 million, bro, ya kutengeneza sculpture.
Kwani ni kubwa aje?
20 million.
Kwani ni big aje?
20 million.
Kwani inakaa ile ya Michael Jackson ama?
Hapana. Sasa think of this as just a monument.
Ehe.
20 million.
Tunajua tunataka kuacha legacy ya baba, lakini 20 million, kwani monument itakuwa kubwa namna gani?
20 million, bro. Ai. Ai. Kwani nani huwa anafanya hiyo budget?
Ama ni sisi tutajui, ama ni sisi hatujui.
Ama ni sisi tunakuwa petty.
Ama sisi hatujuangi sijui price ya monument.
Price ya monument mazee jo.
Eh? Sasa it's a, hey, 20 million.
Lakini 20 million jo.
But iko sawa tu nje, unajua hapa kuna mwenye ata pocket yake pia. Maybe total.
Si watu wanalala nje huku, wanalala njaa huku nje, alafu monument inatengenezwa 20 million, bro.
I think hii dunia inakuwa so unfair.
Bro.
Ukianza kutoka pale ukifikia tu ku fairity, ai, tashangaa. People are not fair, bro, huku nje. Kuna fairity hapa nje.
Kuna
Eti mtu anafikiria eti oh, hiyo thao yako instead uitumie vibaya, ungenunulia huyo mtu ako njaa pale.
Nilikuwa naangalia comment section.
Wapi?
Kwa naona hapa guys wenye wanasema, "Hey, I know a guy who can do it with 10K."
Kwani napumua eti unasema 20 million, kwani napumua?
Kwani inapumua? Eh? Alafu wanasema eti hakuna artist mwenye anaweza pewa hiyo 20 million.
Hakuna hata sitapewa 20 million. Tiasco hataki ku
Eh? Eh? Kwani sasa unajua 20 million kwani itakuwa inaongea?
wapewa $12 hiyo tenda. Wale watu wa Eldoret walikuwa wametengeneza hiyo bado wapewe. Azizi hawa hatutaki.
Mwingine anasema 20 million labda iwekwe ile audio ya Tuesday.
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 Ready for Tuesday.
Yeah, I'm ready for Tuesday.
Kwani mnanunua?
Anasema hata yeye angekataa hiyo maneno ya 20 million. Ati 20 million kwani mnanunua shamba kwa sinda kwa CBD?
Kwani mnanunua kwanza kwa CBD. Kwani shamba itakuwa imenunuliwa pia? Kwa hiyo 20 million. Na mradi tunaamka jamani.
Lakini by the way, hii Kenya ndio tunaambiwangwa hakuna do mzee. Do iko. Kama monument itatengenezwa 20 million, bro.
Na 20 million. I think kuna imbalance kubwa sana.
Unaona balance. Unajua the problem wenye wako na pesa alafu ni wenye wako na pesa ni wachache na wako na pesa mingi sana, na wenye hawana pesa hawana pesa.
Wenye wako na pesa wako na pesa sana. Ni what? Na wenye hawana pesa hawana pesa kabisa. Ai, we are cooked.
Ni mbaya.
We are cooked.
Sasa hiyo balance inaletanga sasa, inafanya sasa country
Inaletanga manguni.
inafanya country remain kuwa third world forever.
Bana.
Forever bana.
Juu kila mtu anajali tu tumbo yake though.
Juu kila mtu anajali tumbo yake.
It's scary.
Na najua hiyo monument italeta pia controversy. Juu utaona kitu yenye itatengenezwa hapa kama itakuwa worth that 20 million.
Nitaleta.
Inaleta kitu ingine hapa watu watajangori ni aje.
Tumesema watu wa Eldoret, ama Mateso ya Eldoret apewe tenda. Msijaribu kupewa watu wa Eldoret hiyo tenda.
Ai, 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 watu wa Eldoret waende watengeneze zile. Manze jo. Lakini ni mbaya.
We ni bad.
Ni bad by the way.
Manze, tunasema tu kwa eti sasa US unaweza lease iPhone
Unaweza lease iPhone. By the way walikuwa wanasema 2 2 2 2300.
2300, 2000 something Kenya shillings hapo, na unachukua simu yako kama na iPhone 17 Pro Max, unakaa nayo mwezi mzima.
Unaenda unajibamba nao unakuwa unalipia mwezi mzima unalipia.
Ikikubamba unanunua, usipokubamba rudisha. Ni kama nafanya car testing. Unaenda kwa barabara test, unaona kama imekubamba haijakubamba.
Ama ni kahaya, ni kuhaya. Kulease na kuhaya kuna tofauti.
I think mi si mzungu lakini kuna tofauti hapo.
Ni kuhaya.
Lakini wanasema ni kulease, like ni kama unachukua unaitumia mwezi mmoja. So kama imekubamba utanunua, kama haijakubamba unarudisha.
Hiyo ndio leasing sasa na hiring.
Yeah.
Kuhaya, kahaya.
Hiyo kwa sana naweza fanya hiyo, hiyo ni rahisi. Basi inaweza pia inaweza work. Juu unasema nataka kukaa for one month. Unaitumia tu one month kufanya shughuli zako, shughuli zako unarudisha.
Sasa nikipata do na haya kagari napiga tu lap nako.
Alafu unapiga mapicha unasema, guys, nilimwambia mfanye forex trading.
Naenda pale Diana kagari. Manze hiyo. Si ndio?
Eh.
Jamaa driving. But anyway, watu wafanye
Kuna huyo boys fulani anaitanga kwa sijui Deno. Ile Deno ako pale huwa anahaya magari, alafu anakuja kukatia madem zenu hapa kwa CBD hapa tao.
By the way watatekwa na wataendelea kutekwa.
So kijana anamwambia, hey, hi, mrembo kwa ajili ni nini? Wanakutana pale kwa street, alafu msichana anamwambia, unaniongelesha kama nani? Kijana ako na gari ya BMW lakini hivyo anamfuata teke teke mazee.
Unafungua teketeke manze. Lakini sisi wanasema mamamba ndio wanabag mademu wa supu.
Kumbe kijana alikuwa amehaya. Eh?
Mamamba, mamamba.
Mamamba ni kubad.
Ni kubad. Kwa naona wewe hiyo dem akiwa kuna dem fulani hapa nilikuwa naona pia akidefend hiyo story ya mamamba. Kwa nasema unajua kwa nini mamamba
Wanawateka.
wanawateka? Juu unapata sasa okay boys ako pale ako na looks zake.
Yeye pia yeye ako na kiburi tu kama ile the same tu kama ile ya dem pia anajiona stroke, amepiga luku, ametoboa masikio, amechora tattoo.
Oh. Anajiona sukari.
So ile vibe ya kitambo ni iliisha Si excuse.
But I feel ni excuse tu bwana, ni excuse. Ni excuse bwana.
So alikuwa anasema sasa mamamba, mamba ako pale anajituma juu anajua yeye sura yake ni ngumu bana.
Ashajua pressure yake kwa life.
So anajua kufind na vibe, lakini ukienda kwa maboys, anajiona sa by the way imefika point ya au maboys wana expect.
So mademu asema tu anataka do. Msiseme mambo oh.
Sasa juu umepiga luku unakaa fiti, dem sasa akukatie. So unakuta ai dem sasa anapiga hesabu nikukatie hata kama unakaaje sasa itakuwa ngumu.
Hata kama uko na luku fiti ama na kafi.
Sasa tu niende kwa mamba mwenye ananifeed na that energy, hiyo male energy, unaitanga aje?
Masculinity.
Masculinity energy ndio atamfeed nao. Lakini sasa unaenda pale anajiona sukari, anajiona soft.
Tuko soft. Anjana kasukani ka softy.
By the way, hawataki watu soft, wanataka watu yani.
Of course, that women are.
By the way, hiyo ndio the balance of the ecosystem.
Yeah.
Anataka mtu mwenye anakufeed na
Mwenye anapaswa kuwa soft is a female. Soft seduction anapaswa kuwa kwa female. Men hupaswa kuwa soft. Hata kulia, hata kama ambia yako kuwa vulnerable.
Masculinity energy, anataka mtu mwenye anamfeed na.
My friend, usikuwe vulnerable full out. Utakuwa vulnerable aje utakuwa vibe, utakuwa vibe bana.
Utakuwa bana. So hawataki watu kama hao. Ndio maana sasa unaona pale sasa ule amepiga kidontre. Unajua dontre?
Kwani wewe una madontire? Ndio kwa sababu sioni mabati kwa hii boma.
How can you suddenly become very
Hiyo shida yako, wewe ni mamba mslow. Wewe ni mamba mslow.
Kitu three. Anyway, kiona kile kia Masai.
Kidontre. Kile kama Masai kile. Unajua yeye atajituma vile inafaa.
Akijua position yake anajua hapa bila do.
Anajua hapa hapa bila do sitoboi.
Na bila kukaa, you know.
So hapa anajua sasa hapa asipo.
So in other sema dem anaenda kwa mamamba.
Wanaenda kwa mama mamba saa hii ndio wanataka mabadi.
Kama mimi pia nakuanga mamba, unajua mimi sijui.
Sasa alikuwa anasema
Kwani mama kwani character
maboy au maboys wanajiona pia wao kama mabadi sasa.
ni mamba?
Pia wana expect
Kwa sasa nikuulize kwani character za mamba inakaaje?
Kama kuna wasee sahii wako kwa market, kama kuna maboi wako kwa market ni mamamba bro. Kama we ni sura mbaya uko kwa market, uko kwa market.
Mamba ni mtu anakaaje?
mamba ni yani madontire mafuta unapaka mafuta, kwani wewe ni nini?
So nivalie madontire ehe. 1 2 ehe.
Kwani wewe ni kadenge?
Poleni guys, nimepaka mafuta. Ehe.
So unafaa kukaa ngumu bana.
Kama yule malani wa mpendo wa malines napata mdomo basi.
So, unafaa kuwa hivyo, yani unafaa kuwa attractive like that.
So mamamba, oh, so like female they don't want mtu ako na wanataka tu mtu mwenye ako Mamba, in other words akuwe mamba.
They don't want some mtu mwenye anawafeed na hiyo nini. Mamba, mamba, mamba. Anyway,
Naona kama mimi ni mamba by the way.
njimamba.
Ama ni chimampe. Ama nijipe jina ma eh?
Njimamba. Jimamba.
Either way guys, mazee.
Anyway, thank you for watching episode 10.
Thank you for watching mazee. Thank you for episode 10 mazee. Asante sana.
Shatoka hivyo.
Tunapenda mazee mkiwa pale juu.
Tumependa your support. See you next week manze.
Hiyo comment umeweka pale, si ndio? Mazee.
Comment, share, like, subscribe manze.
Mazee. Na ushare kwa page yako mwenye na ukiona ichakubamba tu utawatch next alafu ufinye subscription, si ndio?
Next. We do better.
Home of good vibes, Cya Kimeru Podcast.
Home of Good Vibes, Cya Kimeru Podcast. We are out.
Tuyamantu beto. We are out.
Yeah. Oh na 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 na, yeah. Kiale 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 kia Kimeru ikwari ikwari mwini kuma Meru twale twale twile twa Kimeru oselo osengwa